Toka Jumapili iliyopita tumekuwa tukiangalia kwa habari ya kuelewa undani wa kuyaishi maisha ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka maisha yako ya wokovu yakae vizuri, ukitaka maisha yako kwa ujumla yawe vizuri, lazima ujifunze kuishi kwa imani. Na unaweza ukafikiri kwamba kuishi kwa imani ni kitu kigumu. Sio kitu kigumu. Chochote kile ambacho hujafundishwa na hujajua kinafanyikaje huwa kinaonekana ni kigumu. Lakini ukishafundishwa ukaelewa, ukaanza kujijenga hatua kwa hatua kwa hatua, utafika mahali ambapo utaishi vizuri maisha yako ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona Jumapili iliyopita Habakuki sura ya 2 na mstari ule wa 4, Mungu anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa imani yako ulionayo inajidhihirisha wazi kwenye aina ya maisha unayoishi na maisha unayofurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo mbalimbali ambayo unaenda nayo katika maisha, kila breakthrough mpya ambayo unaitamani itakuwa yako ukijua jinsi ya kuachilia imani yako kwenye eneo hilo ili kusababisha hicho unachotamani kiweze kuwa kitu halisi katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mwanadamu aliyeumbwa ana milango mitano ya fahamu. Ana uwezo wa kuona, ana uwezo wa kusikia, ana uwezo wa kunusa, ana uwezo wa kuonja na ana uwezo wa kugusa. Hii milango inamsaidia kupata taarifa anazozihitaji ili kuweza kuishi maisha ya kimwili hapa duniani. Mungu alipokuokoa na aliponiokoa, aliongeza kitu kingine cha ziada katika maisha yetu kinaitwa imani, ili hiyo imani itusaidie kupokea vitu vinavyoachiliwa kwetu toka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ambayo ipo katika maisha yetu ni kiunganishi kati ya nguvu ya Mungu ambaye ameiachilia ili itusaidie na mahitaji mbalimbali tulionayo maishani. Imani ambayo Mungu ameachilia katika maisha yetu ni kiunganishi kati ya nguvu ya Mungu iliyopo na mahitaji mbalimbali yaliyopo katika maisha yetu. Kama hakuna imani katika maisha yako, hakuna kiunganishi kati ya nguvu ya Mungu ambaye ipo na mahitaji mbalimbali yaliyopo maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana lazima uijenge imani yako ifike mahali ambapo inaweza kukusaidia kutembea kwenye ahadi, baraka na thawabu zote ambazo Mungu anatamani utembee ndani yake. Hapa kwenye kitabu kile cha Luka 1:45 anasema, naye ni heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Hilo neno aliyesadiki unaweza ukaizungumza kwa lugha nyingine na ukasema heri yake yeye aliyeamini, maana atatimiziwa yote aliyoambiwa na Bwana. Yako mambo mengi ambayo Bwana amesema na maisha yako hayajatimizwa, si kwa sababu Mungu si mwaminifu, hayajatimizwa kwa sababu wewe huna imani. Bwana Yesu asifiwe. Swala sio kwamba Mungu anaweza kiasi gani, swala ni kwamba wewe unaweza ukaamini kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposoma maneno ya Mungu, unakutana na ahadi za ajabu za Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ili zile ahadi za Mungu zitimie, lazima uamini. Lazima uamini. Imani itaweka mikononi mwako ahadi za Mungu ambazo unazigundua katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usipokuwa na imani, hakuna kiunganishi. Kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 9. Marko sura ya 9. Marko sura ile ya 9 na mstari kuanzia wa 21.
Marko sura ya 9 kuanzia mstari wa 21. Anasema akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji ya mwangamize. Alafu sikiliza maneno anayezungumza huyu baba. Anasema lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Maana katika fikra za huyu baba alikuwa anajua kwamba msaada wake uko katika uweza alionao Yesu kumsaidia. Kwenye mstari wa 23 Yesu akamwambia ukiweza. Kwa Yesu anashangaa. Yesu anaanza kumwonyesha huyu baba swala sio kwamba mimi ninaweza kufanya nini. Maana mara nyingi tunafikiri mambo hayaendi katika maisha yetu kwa sababu Mungu hawezi. Huyu baba naye alikuwa anafikiri hivyo hivyo. Akasema kama unaweza neno lolote, ninaomba utusaidie. Yesu akamuuliza ukiweza? Akamwambia yote yawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo sio kwa kadiri ya uwezo ambao Mungu anao, ni kwa kadiri ya imani ambayo wewe unayo. Sio kwa kadiri ya uwezo ambao Mungu anao, kwa sababu Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa kadiri ya imani ulionayo. Joel, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiko cha Marko sura ya 6, ni kuonyesha tena kitu kingine. Kitabu cha Marko sura ile ya 6 mstari wa 5 na mstari wa 6. Marko sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6. Kumbuka haya maandiko mawili ambayo tumeanza nayo. Luka sura ya kwanza mstari wa 45. Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri yake yeye aliyesadiki, maana atatimiziwa yote aliyoahidiwa na Bwana. Kwa hiyo ukiamini yale ambayo Mungu ameahidi yanatimizwa katika maisha yako. Alafu tukaenda kwa yule baba aliyekuwa na mtoto aliyepagawa na pepo. Anamwambia Yesu, ukiweza neno lolote tusaidie. Yesu anashangaa, anasema ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Hilo jambo katika maisha yako ambalo unaliona linakusumbua, pamoja na kwamba kuna ahadi ya Mungu kwenye neno ya kutatua hilo jambo, linaendelea kukusumbua kwa sababu tu huna imani. Sasa usipate shida kwamba huna imani. Katika shule ya leo tutaelewa jinsi imani inavyokuja na kujengwa ndani ya mtu. Jinsi imani inavyokuja na kujengwa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia hapa, anasema wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko. Huyu ni Yesu. Ameenda mahali ambapo walikuwa wanamchukulia tu kawaida, wanamchukulia kwamba ni mwana wa seremala, wanamchukulia kwamba Yesu ni na Mariamu ni mama yake, wanachukulia kwamba ana ndugu zake ambao tunawafahamu. Kwa hiyo wanamchukulia tu kawaida. Biblia inasema hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Mstari wa 6 anatuambia kwa nini hakuweza kufanya muujiza, alafu anatuambia alifanya nini ili kutatua hiyo kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa alishindwa kufanya muujiza hapa kwa sababu hawa watu hawakuwa wanaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiendelea kusoma pale, anaendelea kusema akazunguka katika vile vijiji alivyoshindwa kufanya neno lolote, muujiza wowote, akazunguka katika vile vijiji akifundisha. Kwa sababu siku zote matokeo ya kufundisha ni imani. Matokeo ya kufundisha ni imani. Na tutakwenda kuelewa kwa nini unapokuwa mtu unayependa neno la Mungu na unapenda mafundisho, imani yako inakuwa imara kweli kweli.
Imani yako inakuwa imara kweli kweli. Kama hupendi mafundisho, kama hupendi neno, unakuwa na imani iliyo dhaifu sana. Hebu tuende kwenye kitabu cha Waebrania.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.